Je, umewahi kujikuta kwenye mabishano makali? Kila mtu anataka kuwa sahihi, lakini mwisho wake hakuna anayeona thamani ya mwingine. Ukweli ni kwamba ushindi wa kweli haupatikani kwenye maneno, unapatikana kwenye matendo. Leo tunachambua sheria ya 9 kutoka kwenye kitabu The 48 Laws of Power cha Robert Greene. Win through your actions, never through argument. Tafsiri yake, shinda kupitia matendo yako, si kwa mabishano. Kwa nini Greene anasema hoja na mabishano si njia ya nguvu? Kwa sababu mabishano mara nyingi yanazaa chuki, si heshima. Watu hawawezi kubadilisha mawazo yao kwa kushawishiwa tu na maneno. Hata ukishinda kwa hoja, upande wa pili hubaki na majeraha ya ego. Lakini matendo yanazungumza lugha ya ukweli, huwezi kubisha na matokeo. Greene anasema, demonstrate, don't explicate. Tafsiri yake, onyesha, usijaribu kueleza tu. Hoja si kelele, matendo ni uthibitisho. Hoja inachoma ego, lakini matendo yanajenga heshima. Hoja inasahaulika, lakini matokeo yanabaki. Robert Greene anatupa mifano halisi ya kihistoria na falsafa ambayo inatufundisha kwa kina. Hebu tusikilize. Kisa cha Napoleon Bonaparte, vita vya kijeshi. Napoleon 1769, 1821 alikuwa kijana mdogo kutoka Corsica, lakini alikuja kuwa mmojawapo wa makamanda mashuhuri zaidi duniani. Wakati huo, viongozi wengi walikuwa wanabaki nyuma wakitoa amri kutoka ofisini au hema za kifahari, lakini Napoleon alitofautiana nao. Aliingia mstari wa mbele, akilama na askari wake, akiila chakula kile kile wanachoila. Aliwaongoza moja kwa moja vitani. Askari walimwona akiwa farasi, akipita katikati ya risasi na mizinga. Hii ilimfanya aaminike kwa askari wake kwa sababu waliona hakubishana kuhusu uongozi wake, aliuthibitisha kwa kitendo. Ndio maana jeshi lake lilimpenda na mara nyingi walijiita wana wa Napoleon. Matendo yake yalimjengea uaminifu kuliko hotuba yoyote ya kisiasa. Kisa cha Elon Musk na teknolojia. Katika zama za kisasa, Musk ameonyesha wazi sheria hii. Magari ya umeme, Tesla. Kabla ya Tesla, wengi walibishana kuwa magari ya umeme hayawezi kufanya kazi vizuri, hayana nguvu wala masoko. Musk hakupoteza muda kubishana. Alitengeneza magari mazuri, ya kisasa, yenye spidi kali. Today, Tesla is nobody's business. Tesla ni kielezo cha mapinduzi ya magari. Upande wa SpaceX, wataalamu wa anga walimcheka wakisema haiwezekani kurudisha roketi duniani. 2015, SpaceX ilirusha roketi na kurudisha booster kwa mafanikio. Kitendo hicho kiliandika historia. Hakuna mabishano tena, dunia nzima iliona. Musk hajawahi kushinda mijadala kwa maneno, ameshinda kwa matendo ya kihistoria. Jinsi ya kutumia sheria hii. Acha mabishano yasiyo na tija. Usitumie nguvu zako kubishana na watu wasiopokea hoja. Onyesha kwa matokeo. Badala ya kusema naweza, fanya na uonyeshe. Tumia mifano hai. Watu huamini kile wanachoona, si kile wanachosikia. Usijaribu kubadilisha ego za watu kwa maneno. Ego hujilinda, lakini ikiona matokeo hulainika. Matendo yako yafanye yabishane kwa niaba yako. Weka nguvu kwenye uhalisia, sio kwenye maneno. Sheria ya 9 inatufundisha maneno yanaweza kushinda mabishano, lakini matendo ndiyo yanashinda maisha. Hoja zinakaa kichwani, lakini matendo yanagusa macho na moyo. Mabishano huzalisha adui, lakini matendo huzalisha heshima. Fikra Chanya inakuacha na funzo hili. Mabishano ni sauti, matendo ni matokeo. Na dunia haikumbuki hoja zako, inakumbuka kile ulichoonyesha. Heshima, nguvu na historia havijengwi kwa maneno, vinajengwa kwa matendo.